Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo katika bara la Afrika ni kuhusiana na klabu ya soka ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri kumfukuza kocha anayefahamika kwa jina la Pitso Mosimane, ambapo kwa upande mwingine kocha huyu tunaona alijiunga na miamba hii ya soka ya Al Ahly katika siku za nyuma hapo. Kwa upande mwingine alijiunga na miamba ya Al Ahly tarehe 10 ya mwezi wa 10 mwaka 2020. Na kwa upande mwingine katika kipindi cha misimu mitatu ambayo Pitso Mosimane ameweza kudumu katika kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly, amecheza michezo 97, ameshinda michezo 65, amedraw michezo 22 na kupoteza michezo 10 tu kunako kikosi cha Al Ahly. Kocha huyu wa Afrika ya Kusini ifahamike ni miongoni mwa makocha ambao wana CV kubwa sana barani Afrika. Akiwa na umri wa miaka 57, tunaona mpaka sasa michezo ya kiushindani ambayo amecheza ni michezo 485. Katika michezo 485 ameshinda michezo 275, amedraw michezo 119 na amepoteza michezo 91 tu. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni kocha ambaye ana vigezo vyote vya kuwa kocha bora barani Afrika. Sasa siku ya leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Al Ahly, klabu ambayo ilikuwa ikinolewa na kocha Pitso Mosimane, imeweza kuthibitisha kwamba wameweza kuvunja mkataba na Pitso Mosimane kwa kile ambacho kinaaminiwa kwamba kocha huyu ameshindwa kuifanya Al Ahly kuwa na makali. Hii ni mara baada ya kocha huyo kushindwa kutoa ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika mbele ya Wydad Casablanca. Tuliweza kushuhudia Al Ahly waliweza kupoteza kwa kichapo cha mabao 2-0. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba kwa upande mwingine tunaishuhudia klabu ya soka ya Simba nchini Tanzania kwa sasa nao pia wamemfukuza kocha Pablo Franco Martini kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba kocha huyo alishindwa kutimiza vigezo ambavyo Simba walikuwa wakivihitaji msimu. Sasa kwa upande mwingine huenda klabu ya soka ya Simba ikafanya mawasiliano na kocha Pitso Mosimane kuona kama atakuja kukinoa kikosi hiki, kwa sababu ukiangalia kocha Pitso Mosimane ni miongoni mwa makocha ambao wanaikubali sana klabu ya soka ya Simba licha ya kulipwa mishahara mikubwa katika baadhi ya sehemu ambazo alifanya kazi. Ukiangalia Pitso Mosimane huenda akashawishika na mapenzi kuja kukinoa kikosi cha Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia Pitso Mosimane ni miongoni mwa makocha ambao walishawahi kukutana na Simba kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika na aliweza kuadhibiwa katika dimba la Mkapa. Na moja ya mchezo ambao utakaosahau ni ule aliopoteza bao 1-0, bao ambao ulifungwa na Luis Miquissone msimu wa mwaka 2020 2021 katika hatua ya makundi katika dimba la Mkapa. Kwa hiyo huenda kocha Pitso Mosimane akajiunga na miamba ya soka ya Simba Sports Club iwapo Simba watamhitaji. Lakini kwa upande mwingine kocha huyu hakuna timu yoyote ile duniani isiyohitaji kufanya kazi na kocha huyu. Na taarifa nyingine zinadai kwamba huenda Pitso Mosimane akatangazwa kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Misri. Na kuna taarifa zinadai baadhi ya vilabu vikubwa katika nchi ya Ufaransa navyo pia vimeweza kuonyesha interest ya kuhitaji saini ya Pitso Mosimane. Vile vile Simba nao kwa sababu hawana kocha, nao pia wameonyesha interest ya kuhitaji saini ya kocha Pitso Mosimane, raia wa Afrika Kusini, ambapo kocha huyu tunaona kwa upande mwingine ni miongoni mwa makocha bora kuwahi kutokea katika bara hili la Afrika, kwa sababu ukiangalia hata alivyokuwa katika kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly amefanikiwa kushinda ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika mara mbili mfululizo na amefika fainali tatu katika misimu mitatu ambayo amekaa na kikosi cha Al Ahly. Pitso Mosimane ameshinda makombe yale ya CAF Super Cup, ameweza kushinda makombe mawili, ameweza kuchukua kombe moja la ligi kuu ya nchini Misri, bila kusahau kwa upande mwingine ameweza kuiwezesha klabu ya soka ya Al Ahly kushinda bronze medali katika mashindano yale ya klabu bingwa duniani, ile klabu bingwa ya mabara ile. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana uzoefu mkubwa na ana uwezo mkubwa sana. Huenda Simba wakamfanya kuwa kocha wao kwa kile kinachoaminiwa kwamba Simba kwa sasa wanahitaji kocha mwenye viwango vya juu kuja Kuijenga klabu hii ya soka ya Simba. Pesa si tatizo, ni Pitso tu akionyesha mapenzi yake, na ndio hivyo tumekwambia kocha huyu ana mapenzi sana na klabu ya soka ya Simba. E bwana, hebu nenda eneo la comment kuhusiana na Simba. Je, wakimsajili Pitso Mosimane ataweza kuifanya Simba kuwa tishio barani Afrika? Nenda eneo la comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.